Ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Na hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Yes, yo, ni story tatu ya Planet Bongo kwa udhamini mkubwa wa Vodacom. Na muda huu pia namtafuta Afande Sele kwenye laini yangu kuhusu sakata ambalo alikuwa mtu wa kwanza kulizungumzia kabla serikali kuchukua hatua mapema weekend iliyopita na kutangaza kuwafungia baadhi ya wasanii na wengine pia kuitwa kujieleza. Mmoja wao aliyetakiwa kujieleza pia ni Gigy Money, na natumai atapokea simu yangu leo na nitampigia hapa hapa live atueleze kile ambacho kilichotokea. Vodacom ndio inatupa kiburi hiki kwa sababu tunapofanya manunuzi popote pale kupitia M-Pesa tunapata zawadi na pia pesa zetu zinakuwa salama kabisa. Nenda Sheli, nenda supermarket au sehemu yoyote ile ambayo utaona bango linakuruhusu kulipa kwa M-Pesa, nunua juice na ufanye hivyo, utajipatia zawadi yako pia. Hatutembei na pesa mfukoni siku hizi kwa sababu pesa ni M-Pesa babu. Simu yangu inaita muda huu ikielekea pale Morogoro mji kasoro bahari ili nipige story pia na Afande Sele. Afande mzee baba, mambo vipi?
Mambo vipi?
Nataka kwanza utujulie hali ya hapo Morogoro ipoje leo, kwema?
Bwana Morogoro kuna mvua kubwa leo, ushajua tena.
Na basi nakupata vizuri sana japo kuna mvua kubwa, lakini nakupata clear kabisa.
Yeah.
Kitu ambacho nataka nizungumze na Afande Sele leo ni kuhusiana na hatua ambayo serikali ikishirikiana na baadhi ya vyombo vyake vinavyosimamia sanaa Tanzania ikiwemo BASATA wamechukua ya kuwaita mabinti ambao Afande amekuwa akiwazungumzia kwa mara kadhaa kupitia Planet Bongo, na hata amekuwa akizungumza na mimi kwamba mavazi yao ni ya kimiayusho miayusho.
Yeah.
Umepata taarifa yoyote na una nini unafahamu juu ya hilo swala kabla mimi kuingia deep na wewe?
Mimi ninachofahamu labda ningependa watu wa West Africa wafahamu kwamba kuna kipindi tuliongea mimi na wewe pia JR. Niliwahi kutoa posti moja kwenye akaunti yangu ya Instagram na Facebook kuhusu hawa wasanii ambao wamekuwa kama vile hawajui cha kufanya kwenye muziki zaidi ya kutumia miili yao kama kufanya biashara. Kuna wasanii ambao nilitolea mfano, kwa mfano kama hata Gigy Money nilimzungumzia kama ni mtu ambaye anapenda kukaa uchi na anaimba vitu ambavyo kimsingi havina mantiki, lakini mbaya zaidi sio yale anayoyaimba bali matendo yake, kwa sababu sifa yake kubwa ni kwa sababu tu ni msanii mkali. Unasikia mkali kwa sababu anakaaga uchi, au mwingine unasikia msanii mkali kwa sababu waga anamwaga radhi jukwani, sio kwa ajili ya muziki wake. Lakini nashukuru nyewe mlinisikiliza mkanihoji, ila bahati mbaya wale wasanii wenyewe wengi wakareact, unaona, wakanitukana, wengine wakaandika Sele hana kitu, zilipendwa maneno ya kila aina. Lakini nashukuru leo hii wameweza kuona kwamba tunayosema tu kama sisi hatuongei from nowhere, tuna akili timamu kupita wao mara nyingi. Ndio maana leo hii sishangae kuona serikali kupitia vyombo vyake imechukua hatua ipiga rungu, na nadhani hiyo ni haki yao, ili siku nyingine iwe mfano kwa wengine, na wao wanasikiza wakubwa wakisema.
Lakini Afande, kuna binti mmoja anaitwa Pretty Kind amesema kwamba alipitiwa kuposti zile picha. Yani unajua tena vijana wetu hawa, malezi labda na vitu vingine kama hivyo, akapitiwa akaposti.
Hizo nisema ukweli mdogo wangu JR, kwenye kuposti picha za kuonyesha mwili wako sio kupitiwa, kwa sababu zile picha za kupitiwa zinaonekana, lakini kama zile za kwake ni picha ambazo of course wanadhamiria, sio yeye, wako wengi wanawake wanafanya hivyo kwa ajili ya biashara. Ila kama anakiri kwamba alipitiwa, na maana anaashiria kwamba alikosea na anaomba radhi basi, lakini ile sio kupitiwa, ile ni kitu ambacho alikidhamiria tu, ambao walikuwa ni utamaduni wa kawaida. Na nataka niseme kwamba asijishtukie kwa sababu sio yeye wa kwanza, wamefanya wenzake wengi, lakini bahati mbaya ndio hivyo. Hata katika kundi la nyumbu 20 katika moto wa Simba ni mmoja, lakini wote walipita njia ile ile. Kwa hiyo yeye amekamatwa bahati mbaya, lakini ni mchezo wao tu, asirudie.
Kwa maana wewe unaamini kwamba hawakupitiwa. Lakini Gigy Money unazungumziaje? Gigy yeye ameona kama sio kweli kaonewa, maana alikuwa amesema picha alizokuwa na postieni za zamani na sio siku hizi.
Ya kweli mimi mwenyewe napata taarifa nyingi of course kwamba kipindi hichi Gigy Money sio yule ambaye wa kipindi kile aliyopinda sana. Nadhani baada ya nyimbo yake kupata umaarufu akabadilika kidogo, na akaonekana mdada mwenye staha, lakini asikatae kwamba ni ameonewa, kwa sababu asili ya umaarufu wake umetokana na hayo matendo ambayo leo serikali imeyatumia kumpiga rungu. Kwa hiyo sababu kabadilika, aendelee kubadilika hivyo hivyo kama kweli kabadilika, lakini kinyume na hapo ni kwamba alichotendewa ni kile ambacho alikipanda kwa kavuna, kwa sababu asili ya umaarufu wake, hata muziki wake alikuwa kabla alikuwa anajulikana kwa ajili ya kujiachia, kucheza uchi na vitu kama. Kwa hiyo Hapa katikati nilisikia, sababu sio kwa ubaya, ni mambo mengi niko Mongo, lakini napata habari nyingi za wasanii wa Dar. Niliambiwa bwana toka kipindi kile, japo Gigy Money alikusemea mbovu, lakini sasa hivi inaonekana kidogo kabadilika, japo sio mwezi wa Ramadhani, ila angalau anavaa sketi na vitu vidogo vidogo. Siku mbili hizi labda kaamua kuwa hivyo baada ya matamko mengi ya watu kama sisi, na hivyo serikali imepiga rungu, kwa akubali matokeo afu aendelee kuwa hivyo alivyo. Mimi nadhani atakuwa sahihi zaidi, sababu mimi nampenda na mheshimu kama mwanangu, mimi na mtoto wa kike, kwa siwezi kumchukulia tofauti, kwa nilikuwa namuongoza, kwa aendelee kuongoka.
Na asante sana Afande.
Pamoja, salimia South Africa mwanangu.
Hapo hapo. Yes, ni Afande Sele akipiga story na sisi kwenye story tatu ya Planet Bongo, kwa sababu ya time tumemalizana na Afande Sele na sasa namtafuta Bi Gigy Money. Yes, naona simu yangu inaita. Sijui kama kaamka huyu bibi. Maana unajua tena sasa hivi mambo mambo yale mjamzito. Hello Gigy, mambo vipi?
Poa.
Gigy, unanisikia?
Nakusikia.
Poa, bila kupoteza time, jana umeitwa kujieleza issue ya picha za nusu utupu. Ulishawahi kutuambia kuwa umeachana na hayo mambo. Unahisi ni kwa nini bado linakuandama hili?
Imani watu wameshachukulia jina langu kama mimi ukilisikia ni mtu yuko utupu, lakini si kama mimi napiga picha za utupu. Ni kweli nishai kujihusisha na kupiga picha za utupu, lakini sio mwaka huu wala mwaka jana. Sio, unanielewa? Kwa narudi kusema kwamba siwezi kukubali eti mimi nihukumiwe kwa kitu ambacho nimekubali kuacha mwenyewe bila hata onyo, kutokana na maisha yangu kuhisi nimekuwa. Leo uje kuniambia eti mimi ndo napiga picha za utupu kwa sababu umeona mwingine kapiga, au mtu yote akipiga kwamba mimi ndo namwambia apige. That's not true. Hicho kitu kinaumiza tena sana. Na mimi na kwamba mtu afikirie vitu viwili. Nilikuwa sitaki hata kujulikana mimi kama ni mjamzito, kwa sababu watu wengi, hakuna mtu ambaye anaamini kwamba mimi ningezaa hata au naweza kukaa na mimba bila mtu yoyote kujua, kwa sababu wanaamini mimi ni mlopokaji, napenda kiki. Kwa hiyo ningetumia labda mwanangu alikuwa tumboni kama kiki. Wajiulize hapo tu, nimeweza kukaa na mimba mpaka miezi 7 na hakuna mtu ambaye anafahamu mimi ni mjamzito. Na kama nimepiga picha ya utupu ya mwisho ni ipi? Na ikiwa tangu natoa nyimbo mwezi wa 5 mwaka jana sijapiga picha yoyote zaidi ya cover photo, na ambazo cover photo it look very decent, naweza nikajitetea hivyo. Narudi tena pale pale, kwa nini unijudge kwa matukio yalopita ikiwa muda huo mlikuwepo na mlikuwa mnaweza kuniita? Shabiki yangu mwenyewe hata anaweza kaelewa hapa. Ni kwa nini nihukumiwe leo kwa kitu kilichopita? Hiyo kitu inaniumiza. Hata ukiangalia ule muonekano wangu wa picha na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mimi ni mama mtarajiwa, mimi nalipa rent, nasomesha mdogo wangu, namhudumia mama, I pay my mama bills, and sasa hivi mimi ni mtu mzima. Naweza nikajiweka kwenye kundi la mtu mzima. Tofauti nilivyokuwa napiga picha, I was in school. Hata jana BASATA nilikubali kuadmit hilo. Picha nimeanza kupiga mimi nikiwa shule na nikiwa sina sababu maalum ya kunifanya nipige. Nilikuwa napenda. In end of the day imekuja ikawa zinanilipa. You know money, hakuna mtu ambaye hajui pesa. Unanielewa? Mimi nimeanza kulipwa zile picha na Cassandra ambao walikuwa wananilipa mimi kwa picha moja 300,000.
Oh yeah.
2.5 pia nimeongea nao.
Oh yeah.
Jana yenyewe nilipotoka BASATA niliongea nao, na hata BASATA wenyewe waliniambia kwamba Cassandra wana kibali kutoka kwao. Yaani Cassandra wana kibali BASATA.
Cha kupiga picha, cha kupiga watu picha za utupu, sio?
Hapana. Mimi sikuwa napiga picha utupu, mimi nilikuwa natangaza nguo ya ndani.
Gigy, mimi nakuelewa, lakini una sound so decent, like unajutia picha ambazo ulikuwa ukizipiga au ni nini unamaanisha? Au umepata platform ambayo unahisi uhitaji tena?
Yaani kujutia sijutie leo, nishajutia ndio maana nikaacha. Nijutie leo, yani kwamba mtu ambaye anajutia leo ni sawa sana kumweka Pretty Kind ambaye anajutia naomba msamaha na Watanzania.
Oh yeah.
Mimi I have nothing to do with Watanzania kwa sababu nilishaacha. Kuna mtu ambaye anatukana kama mimi, kwa nini nisiache?
Kitu kingine watu wanazungumza kuhusiana na mimba yako. Mbona kama tumbo limekuwa kubwa ghafla, yani kwa maana kwamba juzi kati tu
Ghafla, it means my private. Yani nimeamua kuweka maisha yangu private. Si kwamba kila kitu wanahitajika wajue, ndo nachomaanisha. Kama unaona ghafla kwa sababu unahisi unanijua sana. Yaani mtu anakuja na judge anajifanya anakujua. No one knows me better than I know myself.
True that, true that.
Ya tena. Umeelewa? Nimeweza kutunza mimba mpaka imefika ukubwa huu ilipofika, na hakuna mtu anajua.
Unapokuja unaniambia okay, let's say Ijumaa ndo ilikuwa inabidi nitikie wito wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Sikufika kwa sababu ya matatizo ya kuhusu hili tumbo.
Oh yeah.
Kwa sababu nilisafiri kwenda sehemu kwenye tour, lakini nilishindwa hata kufanya kazi, nikajikuta nimelazwa. Narudia tena. Ni lini nimepiga picha? Kama tumbo tu linawashangaza na mlikuwa mlijui. Hiyo picha ambayo mnasema mnifungie au nifungie kazi zangu ni ipi?
Sawa, Gigy Money, nimekuelewa. Nikuulize swali moja la kizushi.
Uliza.
Mtoto ambaye unategemea kumpata wa kike wa kiume, hujamfanyia check up?
Of course hata akiwa wa kike, wa kiume zote ni baraka. Ila mimi I prefer na nichoona mimi ni wa kike. Hata akitoka wa kiume mimi kwangu ni baraka.
Basi fureshi Gigy Money huyo na sakata lao. Mwanzo ulimsikiliza Afande Sele, pia hii ni Planet Bongo. Nikki wa Pili leo anajibu kile ambacho alichotweet mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari kuwa kuna baadhi ya wasanii wanaandika siasa mitandaoni, lakini kwenye nyimbo zao wanaimba mapenzi daily. Wengi wanaamini na kusadiki kwamba kauli hii ilimlenga Nikki wa Pili. Tunayo pia mengi tuko nayo exclusive kwa ajili yako. Hakikisha unakaa nasi hapa hapa. Q Chilla pia atakuwepo hapa live time si ndefu. Inaitwa Alwatan JR Junior. Karibu.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.